Katika sehemu ya tatu ya somo hili la fasihi kwa ujumla, na tunaendelea katika kuainisha fasihi, na tulijikita kwenye fasihi ya Kiswahili na fasihi kwa Kiswahili. Na hapa leo tutaangalia fasihi kwa Kiswahili, wengine husema fasihi kwa lugha ya Kiswahili. Fasihi kwa Kiswahili ni kazi ya fasihi iliyoandaliwa na mtu asiye Mswahili, ila tu ametumia lugha ya Kiswahili katika kufikisha kazi yake ya fasihi. Ni fasihi iliyoandaliwa na mtu yeyote asiye Mswahili, ila tu ametumia lugha ya Kiswahili ili kufikisha mawazo yake kwa jamii anayoikusudia. Au ni kazi yoyote ya fasihi ambayo imeandikwa kwa lugha nyingine na kisha ikatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo dhana ya fasihi kwa Kiswahili inahusu fasihi iliyoandaliwa na mtu asiye Mswahili ila tu ametumia lugha ya Kiswahili, au kazi ya fasihi iliyoandaliwa kwa lugha nyingine kisha ikatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Hiyo tunaiita fasihi kwa Kiswahili au fasihi kwa lugha ya Kiswahili. Mifano ya kazi za fasihi kwa lugha ya Kiswahili ni pamoja na tamthilia ya Orodha ambayo imetafsiriwa kutoka lugha ya Kiingereza The List. Lakini vile vile Takadini iliandikwa kwa lugha nyingine na ikatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Barua ndefu kama hii wengi wameisoma, ni riwaya iliyoandikwa kwa lugha ya Kisenegali kisha ikatafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza na halafu ikaja kwa lugha ya Kiswahili. Vile vile tamthilia ya Mfalme Edipode ambayo iliandikwa kwa lugha ya Kigiriki ikatafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza na ikaja kwa lugha ya Kiswahili. Vile vile ukitazama riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie, riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie, utaona na yenyewe itaingia kwenye kundi hili kwa sababu mwandishi wa riwaya hii si Mswahili kwa vigezo tulivyovieleza kuhusu dhana ya Mswahili. Na kufikia hapo sasa tunaweza kuingia kuangalia tofauti kati ya fasihi ya Kiswahili na fasihi kwa lugha ya Kiswahili. Kaa tayari kwa ajili ya tofauti kati ya fasihi ya Kiswahili na fasihi kwa lugha ya Kiswahili. Karibu sana.